Karibu utoe flavor yoyote ya uimbaji.
Mimi nikiwa nawaimbia tafadhali wasicheke. Nisikilize. Data na mi, the way umedata na mi, surely. Data na mi, the way umedata na mi. Tafadhali naomba msicheke waandishi wa habari. Hamruhusiwi kucheka jamani. Mambo jamani. Habari. Asanteni sana kwa kufika hapa.
Okay. Sawa. Habarini ndugu zangu. Itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Leo nimwache baby endelee kuongea. EBITOKE.
Baby. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuweza kufika hapa wote, na pia naishukuru management yangu ya CDM kwa kuweza kunipokea kama msanii wa mziki. Hapa siongei kama msanii wa comedy au mwigizaji, lakini hayo maswali mengine ya comedy au ya uigizaji mtaniuliza nyie. Napenda kuambia ndugu wa Tanzania au mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kila siku kwenye kazi zangu za comedy, rasmi naingia kwenye tasnia ya mziki na nikiwa chini ya management ya CDM. Watahakikisha wanasimamia kazi zangu za mziki mpaka pale nitakapofikia. Pili, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kutambua au kuniamini kuniweka kwenye management yao, na vile vile nitahakikisha nafanya kazi kama ambavyo inatakiwa mpaka nihakikishe natimiza malengo yangu ya kwenye mziki. Kipaji changu cha mziki, kwanza kabisa napenda kusema mimi kama mimi napenda sana mziki. Yaani mimi hata niko hapa nikisikia mziki akili yangu yote inaruka. Hapana, msicheke jamani, okay? So, nilivyojihisi kwamba ninaweza kuimba, nikamfuata Clemo Designer nikamwambia, bwana, mimi nina kipaji, nahitaji unisaidie au unisimamie kuhakikisha mziki wangu unasonga. Hakunipokea hivi hivi kwa mikono yake miwili, bali aliniambia, oya, una kipaji kweli? Yeye mwenyewe alikuwa amini kama mimi naweza nikaimba, umenielewa? Akasema twende studio. Akanipeleka studio mimi pamoja na Simko. Kwa mara ya kwanza nikarekodi audio yangu mpya. Alivyokuja kuisikiliza akaamini kweli mimi naweza kuimba na akanipa nafasi. Haijalishi nilikuwa na umaarufu wangu gani, lakini alisema kwamba nataka nione, je, utaweza? Kwa sababu watu wamenizoea kwenye karia moja ambayo ni ya comedy. Lakini pia napenda kusema kwamba mimi ni mtu ambaye ninavaa uhalisia. Yaani mimi ni mwigizaji. Mimi naweza nikawa mtu yeyote yule kwenye tasnia, iwe ya mziki, iwe ya comedy au ya uigizaji. Samahani jamani. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba tayari nina audio yangu mpya ya nyimbo yangu mpya ambayo nimeimba. Nadhani mkisikia hiyo ndo naweza kuwa comfortable kwa ajili ya kuwapa kionjo changu. Umenielewa? Kwa sababu kuimba hapa au kwenye ukiwa tayari kwenye audio ni vitu viwili tofauti. Lakini nimeimba nyimbo yangu utaisikia. Umenielewa?
Kidogo.
Jamani, naombeni heshima kidogo, waandishi wa habari, heshima kidogo.
Wewe ulikuwa umeshauliza, naomba madam kule.
Heshima kidogo. Kwanza napenda niwaombe lazima mashabiki zangu kwa kutoshiriki Miss Tanzania. Sikuwa natafuta kiki au sikushiriki kwa makusudi, ila tu kuna sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu nikashindwa kushiriki Miss Tanzania. Lakini pia na korona ilichangia jamani, iliharibu kila kitu na mipango yote. Sio kwamba nilishindwa kushiriki Miss Tanzania, hapana. Lengo langu na nia yangu ya kushiriki Miss Tanzania itaendelea kuwa pale pale. Umenielewa? Mimi mwenyewe bado ni binti mdogo ambaye ninaruhusiwa au bado nina umri wa kushiriki Miss Tanzania. Hata mwakani Mungu akijalia nitashiriki. Nikijibu pia na swala la ukimya wangu, kuna muda mtu unaweza ukafanya vitu vingi vingi vingi, lakini pia kuna muda wa kurudi wewe mwenyewe kukaa kujitafakari. Nilikaa kimya sio kwa sababu nilishindwa kufanya kazi zangu za comedy, au nilikaa kimya kwa sababu sijui naingia kwenye tasnia ya mziki, Au ninafanya vitu nusu nusu kwa sababu sina uwezo wa kuendelea kuvifanya vitu nusu nusu. Hapana. Kila mmoja huwa anaruhusiwa kujitafuta mara mbili, si ndio jamani? Kwa hivyo ukimya wangu ni kwa sababu nilihitaji pia kujitafakari baada ya mambo mengi yaliyoendelea hapo katikati. Fujo nyingi zilitokea, tukijumlisha mapenzi na mambo mengine yote. So akili yangu ikajikuta imevurugika. Nikahitaji ku calm down kidogo, nijiangalie mimi mwenyewe pamoja na tasnia yangu, vile vile niangalie familia yangu. Lakini sasa hivi ninarudi upya. Ninarudi upya kwa njia nyingine, muziki. Haimaanishi kwamba nimeacha tasnia ya comedy, hapana, nitafanya vyote. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naweza kuvaa uhalisia wote. Uhalisia wa muziki, uhalisia wa comedy, uhalisia wa uigizaji. Ustaarabu kidogo, waandishi wa habari, hamkuja hapa kucheka, mmekuja kuchukua content. Yeah, ndio. Kuna nyimbo ambazo nimewahi kurekodi before sijaingia kwenye management mpya ambayo inaitwa Data na Mimi. Ile nyimbo nilishirikishwa, zilikuwa kama mbili, lakini niliimba tu kiolela, umenielewa, japokuwa nilikuwa nina nia. Tena hiyo ilikuwa mwaka jana mwanzoni kabisa, na niliziposti kwenye IG yangu. Kwa hiyo watu ambao wamenifollow au wanaonifuatilia nadhani waliona. Sijamaliza kumjibu swali lake, naomba nimalize. Amesema kwamba natamani kufanya kazi na mtu mwingine, sijui Chris Brown, sijui Sholo Mwamba, natamani kufanya collab na wasanii wa Tanzania pia. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji nionyeshe kipaji changu cha muziki kwa Watanzania wote. Hata nikimfuata msanii yeyote hapa kumuomba collab au ameridhia. Msanii yeyote, mimi nakubali wasanii wote, sibagui. Mimi kama mimi siamini kwenye ushindani. Mimi naamini kwenye kipaji na kwenye juhudi za mtu katika kufanya kazi ya muziki. Siendi kuimba kwa ajili ya kushindana na mtu yeyote, hapana. Naenda kuimba kwa sababu naamini kwamba naweza kuimba. Umenielewa eh? Zuchu ana nafasi yake, Nandy ana nafasi yake, na wasanii wengine wa kike kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana mashabiki zake. Na mimi pia nitawapelekea product mashabiki zangu, umenielewa? Mimi sipendi kujishindanisha na msanii yeyote yani. Umenielewa? Yaani siamini kabisa kwenye ushindani, mimi naamini kwenye kipaji. Muziki mzuri unajiuza wenyewe. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba naenda kuleta muziki mzuri na utajiuza wenyewe.
Mwisho wa siku sifa inaharibika. Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi kufika mbali hata siku moja. Kwa sababu mambo mengine yani hayana hata faida, kwa sababu unaweza ukawa na mademu hata 8, unaweza ukawa na mademu hata 10. Lakini mwisho wa siku wewe ndio utafuta matatizo. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unatafuta matatizo alafu hawana faida yoyote.